Ndugu watazamaji wa Rama White TV, bado nipo hapa na mzee wa Kilinge. Kikubwa ni kusubscribe ili uweze kupata zile ambazo zipo katika hekima na mawazo na maono ya mzee wa Kilinge. Mzee Kilinge, habari yako?
Habari yangu ndio hivyo tu, tunazidi kuhojiana katika hayo nani.
Yaani kwa bado ni sikuachi kwa sababu maalum. Hapa nataka unipe ile iliyoitwa uzinduzi wa historia na kitabu cha Yanga Afrika.
Kwanza mimi nikizungumza uzinduzi wa story wa klabu ya Yanga, kwanza nimefurahi na vile ambao ninavyokuambia kwamba hakuna rais wa mpira Tanzania hapo mwenye akili kama Engineer Hersi na mwenzie Arafat na kabineti yote ya nini ya wajumbe, na mpaka hakuna klabu ya mashabiki wenye akili kama Young Africans Sports Club. Umeelewa vizuri? Ni klabu ambayo inaendeshwa vile inavyotakiwa, dunia inakwenda wapi na wakati gani, tufanye nini, tutoke wapi na tumetoka wapi, na nini tukifanye, tuboreshe wapi, na kitu kipi ambacho tuwafundishe watu au kipi tuwahabarishe watu. Sijui unaelewa vizuri. Ni klabu ambayo huwezi kuipata katika Afrika huku Mashariki, sijui huwezi kuipata. Yaani huwezi kupata historia hizi klabu. Hata kama mtu tu anakuhadisia.
Kwa hiyo mzee wa Kilinge, kwa hali hiyo unaniambia kwamba Yanga level yake iko imefikia kiasi gani au iko wapi?
Lakini yani Yanga ilipofikia watu kuja kujifunza kwa klabu ya Yanga, wale wakuwa wajinga TP Mazembe, wana vikombe wale.
Kwani na imani kwamba wale wanaosema kujifunza kwenu bado ile somo lipo ama
Kwanza anaweza kusema hivyo kama jemedari hana akili, haeleweki yeye ni nani na haeleweki yeye ni.
kuna kauli mzee Kilinge, kuna kauli zinasema utajifunza nini pale
Nisikilize. Zipi? Wapi? Kwa nani?
hapo Jangwani hapo.
Utajifunza nini? Jifunze ofisi. Haya, au madunduka ofisi wanayo? Akini ame Dunduka kiniambia wana ofisi kama za Yanga, mimi nampa 500,000. Dunduka wote.
Kama historia mpaka makumbusho wao wameshafika.
Makumbusho. Makumbusho huko makumbusho hata wewe unaweza kuvaa nani yako hapa suruali yako na ukaenda ya mguu tu. Tatizo sio story ya yale makumbusho. Yaani kitu wao walipeleka nani kule? Walienda kuangalia.
Labda mzee Kilinge wanataka wajifunze nini?
Nisikilize basi.
Kama unavyosema wanataka wajifunze nini?
Ndio nisikilize mimi kwanza, nisikilize kwanza, kuwa waaminifu. Hilo neno la kwanza kujifunza.
Unasema
Kuwa waaminifu.
kivipi?
Ewa, kwenye uongozi kuwa waaminifu. Hilo ndo kitu kwanza cha kwanza muhimu.
Hilo ndio la kujifunza hilo.
Hilo la kujifunza ujue. Uaminifu ujue, lazima ujifunze ujue. Sio kariba tu ya mtu. Inawezekana utakuwa mjinga, inabidi wewe umpate mtu mwenye akili akupe darasa.
Mzee Kilinge anasema yani uaminifu ni kujifunza.
Umeelewa vizuri? Ni kujifunza. Wewe unaweza kusema kwamba uaminifu ni mtu kuzaliwa nao, hapana.
Umeona nini mpaka useme uaminifu ni kujifunza?
Ukienda sehemu ukikuta wenzako hawaibi, wewe huwezi kuiba. Ukikuta sehemu wenzako wanavuta bange, uliza bange hiyo wanavuta kwa sababu gani? Ukiona wanakula mirungi, wewe uliza wao wanakula mirungi kwa sababu ipi? Umeelewa vizuri? Sio na wewe umekuta wanakula mirungi na wewe unakula tu. Umekuta wanavuta bange na wewe unavuta tu. Umekuta wanalewa wao na wewe unakunywa tu. Umekuta sijui wao wanatembea uchi, unasema ah, na mimi nitembea uchi kwa sababu wenyewe nimekuta wanatembea uchi. Wewe akili itakuwa huna. Jifunze kwanza, angalia na nguo zako. Hao wanatembea uchi kwa sababu gani? Umeelewa vizuri? Na ndio maana nikakwambia uaminifu ni kujifunza, na vile vile somo. Yanga wamefanikiwa kwenye uaminifu. Kwanza uaminifu wao umekubali kuwa hawajui. Kwanza nikwambie kitu kimoja, niwakumbushe watu. Yanga walikubali kuwa hawajui. Nakupa darasa kwamba walikubali kuwa hawajui kwa sababu gani? Walienda wapi? La Liga. Maana yake walikubali kwamba sisi hatujui, tunaenda La Liga. Wakaenda La Liga, kalipa mapesa yale. Wakafundishwa jinsi gani ya kuishi kwenye mpira. Mpira sababu ni maisha. Sababu mpira ni maisha. Inayoishi pale ni wana nani? Ni watu. Ina maana kuendesha watu wa mpira unabidi uende nao vipi? Maana yake wakapewa somo na klabu natakiwaje, na kuna wakati misukosuko itatokea kwenye klabu, uweje na ujibu nini na ujielezee vipi na kitu gani, mwende wapi na klabu ili iwe mzuri mnavyotaka, lazima iwe na mifumo hii na mfumo huu. Kule kujifunza, ulikubali ujinga Yanga. Walikubali kama wajui, ni klabu ya miaka mingi kweli, nadhani umesikia pale juu katika story juzi. Ni klabu ya miaka mingi, lakini walikubali kwenda kujifunza kule. Umeelewa vizuri? Maana yake ni nini? Simba hawana ambalo ya Yanga kwamba kujifunza kwao mengi. Sijui unaelewa vizuri. Yatakuwepo kwa sababu hata chizi ujue. Umeelewa? Akikwambia neno analichukua. Sio yote utakataa. Hata wao kuna kitu inabidi sisi tumefanya, tumekichukua. Lakini kwenye mabadiliko wao ndo wamekichukua kwetu sisi. Sisi ndo tumeanza kupigana kina Mpondela pale. Kina Tarimba Abbas Tarimba. Yanga kampuni Yanga asili tumeanzisha sisi.
Nenda Brela pale kaangalie pale. Umeelewa vizuri? Anayebisha. Mfumo huo na serikali walichukua wapi baada ya kupigana na Yanga mapigano muda mrefu, wakaenda wapi? Ujerumani. Wakaenda kule kwanza kuchukua kwanza mifumo kwanza. Wakaja huku. Sijui unaelewa vizuri. Wakaja huku ndo wakaja na 51% kwa 49. Baada ya mapigano kina Mpondele kuwapiga bakola sana sisi, na baada ya kina Talimba akabebwa juu juu, Talimba alibebwa hivi yule, anapokelewa tu, anapokelewa tu, anapokelewa, akantupa huko. Yule ulimuona sasa hivi yule. Sijui unaelewa vizuri. Maana yake ni nini sasa? Wao hawana, sisi hatuwezi kujifunza kwa wao mabadiliko. Yaani wao wamejifunza kwetu sisi, wakaenda wakaboresha. Wakajifanya kama anataka kuboresha, kumbe hawawezi. Sisi tukajua kwamba tulitiana bakola kwa sababu ya mabadiliko. Ngoja twende wapi? Twende huko Spain. Tukaenda Spain ndio tumekuja sasa hivi. Bakola umesikia?
Hazipo.
Hazipo eh? Kwa maana yake sisi tulikuwepo na mifumo toka zamani. Kwa sababu kama watu wasiojua wanawapa Simba, yani hao kina Jemedari ndio akili hawana kabisa, wanawaambia Simba kwamba wao ndo wa kwanza. Wa kwanza vipi? Kwani sisi tuliopigana pale Mpondela na nani ilikuwaje zile bakola za mabadiliko kina mengi pale ilikuwa wanataka kuingia kwenye kampuni ilikuwaje? Na sisi mpaka kampuni ikasajiliwa. Sisi hapa kampuni mpaka ikasajiliwa. Akaambia lakini hapa bakola. Unaulizwa na kwa hapa bakola, fimbo na kwa hapa. Ukija wewe unaulizwa. We vipi? Unasemaje? Mabadiliko. Mabadiliko mimi nani Yanga kampuni yako maana na bakola. Watu wanachomoa tu. Wa. Watu wanataka Yanga asili. Ndio maana ninaposemaga siku zote sisi kwa Simba makolo huwezi kujifunza, utajifunza lipi? Kwani sisi ndio kwanza, wao wamejifunza kwetu sisi na wajifunze kwetu sisi. Serikali nadhani umesikia hapa. Wajifunze. TFF wenyewe wamekubali watajifunza kupitia kwa Yanga.
Unasemaje hapo mzee Kilinge? Rudia tena.
Na kuambia wajifunze, serikali wametoa agizo pale.
Nani wajifunze?
Wajifunze madunduka na vilabu vyote Tanzania. Kama Yanga wanavyofanya. Yanga hatuna maneno maneno ndilimi laja hakuna. Tunafanya kitu kwa nini? Kwa vitendo. Umeelewa vizuri? Yaani sisi tunafanya kitu kwa vitendo, hatufanyi kitu kwa maneno. Maneno yakiwa mengi ufanye kitendo. Maana yake tumetoa kile kitabu cha Yanga kile. Uzinduzi kile kitabu kile. Maana yake mabishano lele lele lele, wewe chukua data, pakua hapo, lipia hapo, ingia, lipia, angalia, soma, kanunue kile kitabu, laki tu kinauzwa, sijui vingine sijui tunauzwa ngapi sijui. Lakini mimi ninajua laki unapata. Naenda kachukue, kisomee kitabu chako ujue historia ya klabu yako ilitoka wapi, ilienda wapi. Watu wengi wamejua, walikuwa wanajua Yanga Afrika imeanzishwa mwaka na 30 1035, si ndio?
Na 5. Ndio.
Kumbe sio. Ule ndio muda ambao kusajiliwa. Yaani kama unavyoona wewe, sijui unaelewa vizuri. Yaani kama unavyoona wewe kibali una, lakini ulikuwa unaishi wapi? Tanzania hapa.
Tanzania.
Umeelewa? Sasa hivi maana yake una ndevu na mkubwa, ndio unakuja kuishi wapi? Sijui unaelewa vizuri. Ndio unaenda kuchukua nini? Kibali. Sasa kama ndio unaenda kuchukua kibali, maana yake sio ndo kwamba wewe ndio umeanza kuishi pale. Yani umeanza kuingizwa katika system ndo kipindi hiko. Sasa kile kitabu ukitaka kukisoma, maana yake unapata kwa kila kitu ambacho kilitokea, ilitokeaje, ilianzishwa mwaka gani, baada ya hapo ilisajiliwa BRELA mwaka gani, baada ya hapo certificate walipata mwaka gani, baada ya hapo bingwa wa kwanza alibeba ikiwa mashindano aina gani, baada ya hapo sasa wachezaji waliocheza wa kwanza na wa pili kusajiliwa ilikuwepo nani na walianzisha ni nani, na kutoka hapo maana yake unapata yote. Sasa hivi usitegemee nani? Usitegemee jemedali. Umeelewa vizuri? Usitegemee jemedali kuja kukufahamisha. Maana yake nenda mwenyewe kanunue kitabu. Yaani usitegemee mwandishi wa habari umuulize historia ya Yanga. Wewe utakuwa mpumbavu, utakuwa mjinga, utakuwa mpuuzi, utakuwa yani wewe ufai hata kuwepo sehemu za watu kwa sababu utakuwa mpumbavu. Vitabu wamerahisisha, unalipia, unaweza kusoma kwenye mtandao. Huwezi kupakua. Watu walivyoweka walivyowasomea, yani wameweka lock, huwezi kudownload ile baba. Wewe soma umalize uondoke zako. Maana yake hela ifanyaje? Iingie. Ndo yale niliyokuambia katika watu wenye kujifunza inabidi wajifunze Simba, Makolo, KA wazee wa kufa kiume, AKA wazee wa Simbilisi, AKA hawa wazee wa nini hawa tatunzuka, wajifunze kwetu sisi, kwa sababu hata serikali yenyewe pale yule Ngumbalu yule Ndumbaro yule Mheshimiwa Ndumbaro yule Simba piu, lakini kasema jamani, tujifunze kwa mabwana. Kwa sababu gani? Yaani kuna kitu kakiona na akasema wana Yanga mlindeni yule engineer. So mchagueni, mlindeni, yani tumlinde, kwa sababu kwenye sheria za mpira, kwenye kanuni ya mpira, mtu akiongoza vizuri sio kwamba eti akimaliza muda wake ndo atoke. Players yule pale Real Madrid toka alivyoingia yeye mpaka leo yuko hivyo hivyo.
Yaani kanuni ya mpira sio kwa sasa na mchi. Hii injinia atapewa miaka milele na milele, yaani ongoze yeye tu, kwa sababu yeye kuongoza mpira sio ndio kila mtu anaweza. Yaani wewe unaweza kwa mimi naipenda Yanga, lakini kaka pale juu na siwezi kuongoza ile timu. Umeelewa vizuri? Ina maana injinia anaweza kuongoza. Ina maana kama tumempata kiongozi akae mpaka kuzeeka kwake, akistafu ndo tutajua vizuri nani tumweke, lakini sio kusema kwamba fulani ongoze fulani ongoze. Hatupo huko.
Safi sana mzee wa Kilinge. Ndugu mtazamaji wa Rama White TV, huyu ndio mzee wa Kilinge, amekupa vitu ambavyo vipo katika hali na njia ya kuifahamisha vizuri. Basi kikubwa hapo ni kusubscribe tu ili tuwe pamoja kwa kila kitu daima zaidi.